Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, kuko tena katika kipindi hiki cha Ijenge Akhera Yako, na tukiwa katika ule mtiririko wa vile vipindi tulivyovisema kwamba mwanadamu kaumbwa na namna mbili za maisha na mihemko na mivutiko ya aina mbili, kwamba Mungu kamuumba wa nafsi wa masawaha, na ile nafsi ya Mwenyezi Mungu, Mungu kaapa kwa nafsi na namna alivyoiumba kwamba ameipa ilhamu ya wema wake na ule ilhamu ya kutenda mabaya. Na tukasema hii nafsi inaamrisha mabaya na ina uwezo wa kutenda uchaji uliokuwa hali ya juu. Katika kipindi kilichopita tukazungumzia juu ya namna ya kupunguza makali upande wa kutenda maovu. Tukatoa mifano mbalimbali na namna mbalimbali ambazo mwanadamu akizitumia hizo basi uovu atasikia anauacha, na tukawa tumesema tutakuja elezea upande ambao ule ni wa kuizima shari. Sasa kuna upande ambapo mwanadamu akiyafuatilia mambo haya basi atakuwa mcha Mungu wa kweli kwa kuipa nguvu upande ule, upande wa uchaji na kumtambua Mungu na kumtii. Na tukasema mambo hayo mtu kama atamjalia Mwenyezi Mungu kuweza kuyatenda, basi atajikuta kwamba ile nguvu ya uchaji inazidi. Na tukaeleza mwanadamu awe ni refarii baina ya timu hizi mbili ambazo zimo katika mwili wake, timu ya kumtaka awe mwovu mtenda machafu na timu ya kumtaka inamfanya awe mchaji mtenda mema. Yeye awe ni refari, lakini awe ni refari mwenye kupendelea upande huu wa wema na uchaji. Ndio pale katika mbinu za kipindi kilichopita tukazungumza kwamba ainyime nguvu ile nafsi. Kwa mfano, ajizuie kula, kunywa kwa ajili ya kuibana nafsi ile al-amaratu bisu, ile amri inayoamsha mabaya, kwa sababu kama alivyosema Mtume, inna shaitana la yajri majra dami fadhayiku majariyahu bisawmi, kwamba shetani huwa yuwapita katika mapito ya damu, hebu yafanye mishipa ile iwe finyu ili shetani asiweze kufanikiwa. Kwa hiyo kuna haja ya wewe kuwa ni refarii mwenye kupendelea. Angalia hapo kwenye somo, unataka umuingize mshindani na mshindani mwenzake, lakini huyu mmoja unamfanya kwa makusudi awe na njaa ili katika vita ashindwe. Ili nafsi ya kutenda mabaya unaibana makusudi, wewe ndio refa, unaifanya makusudi, ile nafsi inakwama, inashindwa kuyafanya yale mambo, kama mbinu tulivyozitaja katika kipindi kilichopita. Leo hii katika kipindi, katika hizo mbinu ambazo mtu ukizifanya utakuwa mchaji na utakuwa mwenye kumwabudu Mungu, tutataja moja ambayo sasa hii ni upendeleo wa makusudi ambao utaipa nguvu timu ya uchaji na ibada. Miongoni mwa mambo ambayo wewe mwanadamu unatakiwa yafanye ili uingie peponi na Mungu wako akuridhie, na ili timu hii ya kumwabudu Mungu na kumcha Mungu iwe na nguvu zaidi kuliko ile ya maasi, unatakiwa ufanye kitu kimoja ambacho nafsi ilivyoumbwa ukikifanya basi utajikuta unapata nguvu ya kufanya ibada zaidi. Nacho Ni kile ambacho wamekisema maulama kwamba ni mushahadatu neemati wal ihsan, kwamba wewe mwenyewe ujilazimishe kuona neema za Mungu alizokupa na ihsani aliyokufanyia katika maisha. Ujilazimishe kuvuta picha za wema na ihsani alizokufanyia Mungu, kwa sababu fa innal karima la yuqabalu bil isaa, kwa sababu mkarimu aliyokukarimu hata siku moja haifanani wewe kumkabili kwa maudhi na kwenda kinyume na amri yake. Wa inama yafal hadha laim, hakika jambo kama hilo la mwema kufanyia jema alafu wewe ukamjibu kwa maovu, hafanyi hivyo ila mshenzi. Yani mtu amekukirimu, amekupa kila jambo la wema, afu wewe umfanyie baya, hiyo ni sifa ambayo mwanadamu alivyoumbwa sivyo. Sasa hii tabia unabidi uikuze, uinyanyue, na kila siku uangalie mema aliyokutendea Mungu. Na katika uchunguzi wetu, katika vipindi vingine ambavyo tumewahi kuvirusha, tumegundua wazi kwamba kila mwanadamu kama mwenyewe Mungu alivyosema, kuna neema nyingi sana, nyingi zisizokuwa na idadi, kama mwenyewe alivyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata muwe na vihesabia vyombo vya kuhesabu vilivyoje, kalkuleta za ajabu, hamtaweza kuhesabu neema za Mwenyezi Mungu kajua idadi yake kwa wingi jinsi zilivyo. Lakini shetani siku zote anakufanya usizione zile, na unaposhindwa kuziona unakuwa mcheche wa utu na uungwana, na hatimaye unajikuta unaogelea katika maasi. Lakini lau kama Mungu angekuvutia picha zile ukaziona ya wema ambao Mwenyezi Mungu kakutendea, moja kwa moja ungebadilika ukawa ni mwema, kwa sababu ukijua ukarimu wa mtu lazima umheshimu. Ndio pale mshairi mmoja akasema, idha anta akramta alkarima malakta, hake wewe ukibahatika kumfanyia wema mtu ambaye ni mwema, mkarimu, muungwana, malaktahu, umemmiliki, kageuka kuwa mtumwa wake. Wa in anta akramta allaima tamarrada, kama wewe ukitaka ukienda ukamkirimu mtu ambaye ni mshenzi, mtwana, basi badala ya kuheshimu ageuka awa ni mtu mwingine. Sasa akili ya mwanadamu hakuwa mshenzi. Ndio ule msemo wa Kiswahili usemao, ni msemo wa Kiswahili umesema, maskini akipata matako hulia mbwata. Sasa haya maneno hata siku moja hakuna hata mmoja wetu ambaye angependa atwishwe neno kama hilo. Kwa hii ni nguvu ambayo kaijenga Mwenyezi Mungu katika nafsi ya mwanadamu. Lau kama ataitumia atajikuta atakuwa ni mtiifu kwa Mungu. Hakuna hata mmoja wetu sisi ambaye kijijini kwao hakuna watu walikuwa duni kuliko yeye. Utakuta kwamba kuna wengine wengi sana walikuwa duni, lakini Mungu akakunyanyua. Mbona hutaki kuiona hii neema? Na pengine mwatoka tumbo moja, mama mmoja, ziwa ulionyonya wewe ndio alionyonya yeye, ugali uliokuza wewe ndio uliomkuza yeye, lakini akawa yeye, wewe ukawa bora kuliko yeye. Hilo peke yake ingebidi umshukuru Mwenyezi Mungu, hasa ukiangalia kwamba katika imani yetu kwamba lolote linalolipata ni kwamba Mungu kalipanga. Kwa nini akupangia hayo mazuri halafu wewe usimfanyie mazuri? Hii ni moja katika mambo ambayo kama mtu atayafanya atajikuta anakuwa mtiifu. Tena akiangalia kwa kina atakuwa mtiifu hali ya juu mpaka hawa ni walii wa Mungu katika namna. Na kwa kuwa binadamu huelewa na huzingatia kutokana na visa, hiki kitu ambacho tunasema mushahadatu nimati wal ihsan ni moja ya kihamasisho cha nafsi kumcha Mwenyezi Mungu, kushuhudia neema na wema aliyokutendea Mungu. Ni vizuri tukatoa kisa cha mtu ambaye yeye uchaji wake ulipanda zaidi kutokana na kushuhudia hizo neema, na baadaye tuangalie na wewe kila mmoja wapo aangalie neema aliyokuwa nayo. Mimi nakumbuka kipindi kama hiki niliwahi kuzungumza mawaidha kama haya kuwatoa katika redio moja. Nilipotoa Nikasema hebu kila mmoja apige simu aeleze neema alizopewa na Mungu. Kilikuwa ni kipindi cha ajabu sana, na kila mmoja alitoa neema ambazo ilikuwa sasa huyo asipitwe na swala tena, huyo alikuwa asifanye jambo lolote baya, lakini kwa bahati mbaya tusahau. Kwa hiyo tukiwa tunatoa mada hii, naomba kila mtazamaji na msikiaji aangalie naye alichopewa. Mimi nakumbuka miongoni mwa hayo niliyopewa, pengine sasa ningekuwa nzezeta fulani, kama ningekuwa bado naishi, ni basikeli tu ambayo nilikuwa nimependa kwa mara ya kwanza nikiendesha basikeli. Sikuwa najua kama basikeli, ukiwa mtoto mdogo darasa la 7, nimepanda basikeli kwenye mlima uliokuwa mkali sana, nikashika breki nikachoka. Nilipoachia breki, basi ile basikeli ikaenda kwenda mbio kuliko chochote, na lau kama kungekutana na gari lote wala nisingeweza kukwepa, ilikuwa nikalipamia tu. Haya sasa ndio umri huu niliokuwa nao Mungu alionipa. Baada hiyo ajali, pengine ningekuwa na sura mbaya mno, kichwa kimepasuka au zezeta fulani hivi, lakini Mwenyezi Mungu akafanya kusiwe na gari, kusiwe na nini. Na baadaye ile basikeli ikaenda mbio mpaka ikaenda ikapanda ukingo wa barabara, afu chini kuna mto ambao huko kuna majoka na nini. Ningekwenda kudumbukia kule, ningevunja mguu, ningevunja mkono. Sasa neema hiyo kanipitishia mimi pasi nakuwa nimefanya ibada yote mpaka leo mzima kama hivi. Ukiliangalia hilo, inatakiwa mimi niwe ni mwenye kumwabudu Mungu sana, kumnyenyekea Mungu sana na kumfanyia kazi yake. Lakini si mimi tu, hata wewe ambao unaniangalia una yako ambayo ilikukuta. Basi twende tukakipata hicho kisa cha mtu ambaye yeye kwa kunusuriwa na Mungu na kwa kushuhudia ihsani aliyofanywa na Mungu, ikawa akachukua ahadi ya kuweza kumtii Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ni kwamba imamu mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu alikwenda kuhiji Maka, akawa alipokuwa anatufu ile Kaaba akamkuta mtu anasema ya Latif, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Latif, ewe Latif, lutfaka alqadim, bado ninakuomba ule upole wako wa tangu, fa inni ala lahdi muqim, hakika mimi juu ya ahadi ya utiifu wako bado nimedumu, wala sitobadilika. Ya Latif lutfaka alqadim, ewe Mola mpole mwema fundi wa kufanya mambo, lutfaka alqadim, na kuomba uendelee kunipa upole wako wa tangu na ufundi wako wa tangu uendelee kunilea mimi. Fa inna qalbi ala lahdi muqim, hakika moyo wangu juu ya kutii wewe na ahadi ile niliyokupa mimi bado nimedumu pale pale. Akatokea mcha Mungu mmoja akamuuliza, haya, ni ipi hiyo ahadi uliokuwa umempa Mungu? Naomba unijulishe, na ninakuomba kwa jina la Mungu, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, aliyokuumba wewe, unijulishe hiyo ahadi uliokuwa umempa Mungu ni ahadi gani? Yule mama, na alikuwa ni mwanamke, akasema, lau kama usingeniomba kukutaja utukufu wa Mungu ningekwambia, kwa sababu ni jambo langu mimi na Mungu wangu, lakini kwa sababu umelitaja, ngoja nikwambie. Asema mimi siku moja rakibtu fi safinatin wa maana qaumun min at-tujari, mara moja niliwahi kusafiri katika chombo cha baharini na tukiwa tuna kundi moja kubwa la wafanyabiashara. Faasafat bina rihum fagharakat as-safinatu wa jamiu man fiha, bahati mbaya ukatokea upepo mkali sana katika bahari, ukaenda ukalipiga jahazi lile, likapigwa likapasuka, wakafa watu wote. Fanajautu ana, mimi nkapona mimi peke yangu katika ubao mmoja ambao nilielea, na nilikuwa na mtoto mdogo, na huyo mtoto nimejifungua katika hali kama hiyo, na Mungu akamjalia nikawa naye. Walam yanju ahadun minhum ghairi wa hadha at-tifl, hakupona katika hilo jahazi mtu mwingine ila mimi na huyu mtoto unayemwona ambaye nimembeba hapa. Wa rajulun aswadu ala lauhin akhar, na jitu moja jeusi juu ya jitu moja Jeusi na lilikuwa ni katili, weusi ule si hoja, lakini lenyewe lilikuwa ni katili juu ya ule ubao mwingine. Ilipotokea hivyo, kukawa kuna watu wawili ndio waliopona. Likawa lile jitu lajikurubisha kwa ubao wake mpaka likafika pale nilipo mimi. Nilipofika pale nilipo mimi, likaanza kunitaka. Fa asbaha wajala yurawiduni an nafsi, nikawa tumepona katika ajali iliyokuwa kubwa kama ile, lakini yule mwanamume hakuwa na maidha yoyote, akawa anitaka eti. Katika hali kama hiyo, ilo jitu likawa linanitaka eti niweze kufanya nalo mapenzi. Fakultu ya Abdallah, nikasema ya mja Mwenyezi Mungu, wewe ama takhafu Allah Taala, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Sasa hivi tumetoka katika jambo kubwa, nahnu fi baliyatin la narju lkhalasa minha illa bitaatihi, sisi tuko katika balaa, katika bahari kama hivi, hatuoni nchi kavu iko wapi, hatuna cha kutuokoa ila toa ya Mungu. Wewe baada ya kufikiria toa ya Mungu unaamua ufikirie maasi ya kumwasi Mungu. Nilipomwambia hivi, likanjibu likamba, niache, mimi si mara ya kwanza kupata balaa kama hili, nafanya kazi katika bahari, nimeshaona mengi mimi haya na kila mara ninapona. Basi kila nilivyomwambia yule mtu akawa hanielewi. La budda li min hadha al-amri, anaambia mimi lazima tufanye jambo mimi na wewe. Allahu akbar. Nikamwambia niache, akakataa. Nikamwambia dani unawimu hadha tifl, basi niache nimlaze kwanza wa mtoto, si unamwona yualia, basi nimlaze, alafu ile unalolitaka litakuwa. Lakini kasema hivyo makusudi kwa ajili ya kutaka kuvuta muda yule mama. Basi lile jitu lilokuwa katili lipoona kwamba mimi nimemwambia kwamba tusubiri huyu mtoto alale, basi lile jitu famadda al-aswadu yadahu ila tifli, lile jitu likanyosha mkono wake kwa yule mtoto mchanga niliyokuwa naye, warama bihi fil bahri, akamvugumiza baharini na kumtupia mbali. Kamua mwanangu, kamchukua kumtupa na bahari kama hiyo, mtoto mchanga atafanya nini? Basi alipomtupa, na hapa tujifunza namna gani ya kumtegemea Mungu na kumjua Mungu kweli yupo. Yule mwanamke akasema, ya man yahulu baina almar'i wa qalbi, e Mungu ambaye waweza kumzuia mtu na kile alichokinuia moyo wake, hul baini wa baina hadha al-aswad, hebu naomba unikinge wewe baina yangu na hili jitu. Aliposema vile, faidha, mara baada ya kusema vile, pakatokea jinyama la bahari la ajabu, likaruka na kumnyakua yule mtu mbaya na kumdumbukiza katika maji. Ikawa hana mtoto, lakini lile baba nalo limekufa, hana shaka yoyote, kala yule mama yuko peke yake, yuelea katika ubao ule, na inasemekana kwamba mawimbi yakacheza na ubao ule yakimpeleka kwa muda wa siku 4 mpaka akajikuta yuko sehemu ambayo ni ya amani katika mji, katika kisiwa fulani. Alipokuwa katika kisiwa kile, wamaza akawa yuko katika mahali kama ile, akulu min bakliha washrab min maiha, katika hicho kisiwa nkila mazao ya mule na pamoja na kunywa maji yaliyokuwa mazuri katika kile kisiwa. Kwa mbali, lahat li safina, nikaona kwamba kuna jahazi kwa mbali, chombo baharini kinakuja, ala budhin, kikiwa kiko mbali. Faalautu ala tallin washartu ilaihim bithaubin kana alayya, nikaamua nipande katika sehemu fulani ya mwinuko, nikawa nachezesha nguo yangu kwa mbali ili waweze kuniona, pengine wataniokoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wakaniona, wakachukua kijingarawa kidogo, wakatokea pale nilipo, wakaendesha mpaka walipo, wakanichukua wakanipeleka kwenye kile chombo chao. Jambo la ajabu, nilipofika katika kile chombo, Hamadi nakuta wana mtoto mchanga, kumwangalia ni yule yule mwanangu ambaye aliyetumbwa, aliyechukuliwa akavugumizwa baharini na lile jitu. Angalia neema ya Mungu hapo. Kwanza, mwanamke si bingwa wa kuweza Kuogelea, Mungu kamuokoa. Alafu Mungu akamuletea balaa jingine la jitu shenzi likataka kufanya mambo mabaya. Mwenyezi Mungu akalinyakua mnyama mwingine kama jisamaki labda liruke limnyakue na kuzama naye baharini. Lakini mwanawe kipindi hicho katupwa. Alafu baadaye ghafla anamuona mwanawe akiwa yuko na wale watu baada ya kuokolewa. Akapiga ukelele na kusema, jamani, mwanangu huyu ni mwanangu. Wakamwambia, mbona tuambia kitu cha ajabu ambacho hakipo? Wewe tumekuokoa kule, huyu mtoto tunaye jahazini, atakuwaje mwanao? Akaambia, wallahi mwanangu. Akawahadisia kisa kilivyokuwa, na wale nao akashangaa kwa kisa kile. Wakamwambia, na sisi tukwambie kisa cha ajabu tulichokiona. Tulipokuwa katika bahari tunatembea, chombo chetu kilikuwa kinakwenda kwa hali iliyokuwa nzuri, mara tukashangaa bahari imechafuka. Ilivyochafuka kule kuchafuka ilikochafuka, tukajikuta kwamba tunaona kwamba tunaangamia. Mara likatokea kiumbe jidude la ajabu limembeba mtoto mgongoni. Tukasikia sauti yatuambia, mchukueni mtoto kwenye mgongo wa hilo jitu, kama msipomchukua nyote mtazama. Basi wakatokea baadhi ya watu wakaenda liparamia lile dude, wakamchukua yule mtoto, ndio huyu tuliokuwa naye. Baada ya kufanya vile tu, bahari ikawa imetulia. Yule mama akaona utukufu wa Mungu jinsi ulivyo, pale pale ndio akasema, wallahi sitoacha kuwa mimi ni mtumwa wako milele kwa wema huu ulionitendea. Na ndio maana alipokuwa akitufu katika Kaaba akasema, ya qadima al-ihsani lakal hamdi ya latif lutfakal qadim inni ala al-ahdi muqim inna qalbi ala al-ahdi muqim. Ewe Latif, ewe fundi mpole mwenye uwezo wa kuweza lolote kumwokoa yoyote, naomba uendelee kunipa wema wako watangu hakamiji ahadi mwenye kudumu. Ikawa ndio sababu ya kuiacha dunia moja kwa moja, ikawa kazi yake ni kumwabudu moja kwa moja Mwenyezi Mungu, na akiomba amjua Mungu ukweli wa kumjua. Ndio maana akawa ameulizwa swali lile, akaeleza kisa kile akiwa na mtoto wake ambaye alikuwa amepotea. Kuona na kuziangalia neema za Mungu alizokupa ni kihamasisho cha kufanya wewe umjue Mungu, na wote tunazo ambazo mfano hakuna. Yaani mimi hapa katika kipindi nimetaja moja, lakini tayari hapa kabla sijafika mwisho nakumbuka nyingine. Leo naonekana ni shekhe nazungumza, ni kwa neema ambayo ilipita ya ajabu, pengine katika kikao kingine naweza kuja kueleza, wala singeweza kuvuka kufika popote. Neema ngapi ambazo Mungu katupa, ambazo hizo zito na za upendeleo kutoka kwa, ambazo zatosha kabisa. Si tukiziangalia zile tuwe ni watu wa kusema Mungu alinifanyia hivi, naona aibu kumfanyia lingine baya ambalo anione hivi nalitenda, hali ya kuwa yeye anaona. Kwa hiyo mushahadatu ni'matu wal ihsan, kushuhudia neema za Mwenyezi Mungu na ihsani alizotufanyia ni kivutio cha kufanya wewe usikubali kamwe kutenda baya, hali ya kuwa Mungu anakuona. Yafahamike hilo kwamba ni jambo muhimu kwetu sisi. Kwa hiyo kazi ambayo tunatakiwa tuifanye mimi na wewe kuanzia sasa, hebu fikiria neema alizokupa Mungu, ambazo alizokupendelea wewe, namna alivyokuokoa. Na labda tuseme kwa mfano, leo kama wewe wako watu natoa tu kama mfano, labda kwa ni jambazi labda mtu, na mkenda katika tukio lile, wenzako wakapigwa risasi, wewe ukafa, wakafa wewe ukapona. Haitoshi kuona kwamba Mungu, na mimi pale ningekuwa mmekufa nikiwa katika hali mbaya, leo Mungu umeniokoa, basi pengine umeniokoa kwa ajili niwe ni mwingi wa ibada. Hali kama hiyo ukifikiria itakufanya udumu katika ibada kwa kina. Mwenyezi Mungu tunakuomba, auzina nashkura ni'mataka allati an'amta alaina, kuomba Mwenyezi Mungu utupe uwezo wa ziada Kuziona neema ulizotupa na tuweze kushukuru juu ya mema ambayo uliotutendea, na tutende yaliyo mema na tudumu, kwa sababu unatudai madai yaliyokuwa makubwa, lakini ujinga wetu, macho yetu na dunia wetu ndio unaotupoteza. Mungu tujalie tulione hilo na hatimaye tuwe katika waja wako wema ambao unawapenda. Allahumma idha akrata ahla dunya biduniyahum, Mungu sisi tukuomba utakapowastarehesha watu wa kidunia kwa kuifaidi dunia yao wakaiona ni nzuri sana, fakri ayunana bi ibadatika wa mahabbatika, si tuombe tustareheshe kwa ibada zako na mapenzi yako, ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.